Tukiwa kwenye Tanzania ya viwanda, usindikaji wa bidhaa hauchezi mbali sana kibiashara zaidi. Kwa maana kwamba usindikaji husaidia bidhaa kudumu kwa muda mrefu sokoni na pia kuwawezesha wajasiriamali kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya biashara ya bidhaa zao kwa muda mrefu bila kuharibika. Hii leo kibiashara zaidi, tutaangazia usindikaji wa bidhaa unavyoweza kukufanya ukawa kibiashara zaidi.
Naam, ni usindikaji wa bidhaa kibiashara zaidi. Tukiendelea kuwa na fikra za kibiashara, na hapo ulipo tunakwambia bwana, kaa kibiashara zaidi. Mimi ni Samson Charles, niko na msindikaji hapa anaitwa Neema Moses. Neema yeye amesindika karanga, atakuja kukuonyesha baadaye, lakini kuna mastori ambayo lazima nipige naye ambayo atakutia moyo na wewe ukae kibiashara zaidi ukizingatia masuala ya usindikaji. Nei, uko poa?
Niko poa, niko njema.
Uko njema? Yeah? Sawa. Swala la kusindika. Kwanza mtu akisikia kusindika ni nini?
Kusindika ni uandaaji wa bidhaa ya mjasiriamali ili iweze kuwafikia wateja ikiwa iko bora kabisa, imetengenezwa vizuri.
Okay. Okay. Labda kwa mfano kama ni karanga ile iliyotoka pale shambani, manake inaandaliwa tena ikiwa kwenye muonekano mzuri.
Karanga ndio. Ndio.
Okay. Unadhani kibiashara zaidi swala la kusindika linawezaje likakuza biashara na watu wakajiajiri wakapata hela?
Linaweza likakuza biashara kutegemea na watu ambavyo wanaweza wakaitengeneza bidhaa hiyo. Mfano, mtu anaweza akasindika nyanya, akasindika maziwa, kama mimi ninavyosindika karanga, naitengeneza naweka katika ubora. Kwa hiyo watu wanapoitazama wanaitazama kwa mtazamo mwingine kabisa tofauti.
Okay, hebu tukae kibiashara hapo hapo. Bahati nzuri unasindika karanga na uko hapa. Ni wazo ambalo lilikuja vipi? Ulipata mafunzo? Uliamka tu ukaota nyumbani kusindika? Au mambo yalikuwaje? Najua umeajiriwa, una kazi yako, lakini kuna vitu kama hivyo unafanya.
Kwa kweli mimi kwa upande wangu usindikaji ambao naufanya wa karanga nilijifunza nyumbani. Nyumbani kwetu Tabora kabisa kule ndani.
Tabora. Mwe.
Kule wanajifunza sana, wanasindika sana karanga kwa kutumia mawe, wengine mawe yale makubwa, lakini kwa upande sasa hivi watu wameelimika, wanasindika karanga kwa kutumia mashine.
Ah.
Kwa hiyo mimi nilijifunza kule, nikazipenda, nikaona ni nzuri.
Unajua ukijaribu kuongelea eneo kama Tabora watu wameanza kusindika toka hata bibi zako, si ndio?
Ni kweli.
Sasa wewe ulionaje hapo kuna nafasi ya kibiashara? Na kati watu wamesindika muda mrefu, hata hela zenyewe hawapigi kivile, zaidi ya tu zile asali anatuletea huko kutoka kule Tabora.
Hapana, kwa kweli. Kwa upande wangu mimi niliona ni nzuri. Ni nzuri nikizileta, nikizitengeneza kwa ubora zaidi. Naomba nazungumzia swala la ubora. Yaani nimeitoa kule kwenye usindikaji ambao ulikuwa wanaufanya zamani. Nimeuleta kwa wa kisasa zaidi. Sasa hivi natumia mashine.
Okay. Sasa hivi ni mashine.
Mashine ya umeme.
Ah.
Naisaga karanga inatoka kama ngano.
Kama ngano kabisa.
Plain kabisa nzuri.
Na kwa kugundua hilo swala, wewe binafsi unahisi labda tunapoteza mawazo mengi na tunawapoteza watu wengi zaidi ambao wanatakiwa wajiingize kwenye biashara kwa kuto kujua tu usindikaji wa bidhaa unaweza ukawapa nafasi za kibiashara.
Haupotezi. Haupotezi.
Yaani kwa maana kwamba wewe usingewaza kusindika karanga, maanake si usingefanya hiyo biashara.
Ndio. Ni kweli.
Okay, kwa maana kwamba kuna mazao ambayo unahisi labda watu hawajajaribu kuyachangamkia kuyasindika.
Ni kweli bado kuna mazao mengi sana ambao watu bado hawajajua namna ya kuyasindika ili waweze kujikwamua katika maisha. Ndio.
Tatizo unakuta ni nini? Kwa sababu naona hata kuna mafunzo ulienda pale SIDO kwa ajili kupewa mafunzo, labda kuna ukosefu wa elimu za aina hiyo ama?
Ndio. Ukosefu upo mkubwa, watu wanakata tamaa, watu wanachoka. Alafu unaona tatizo kubwa ni mtaji pia, mtaji.
Okay, hapo kwenye mtaji wewe binafsi ulitatua vipi hiyo issue? Au kwa sababu una mshahara wewe? Mimi jamaa, mimi na Neema tunajuana. Kwa sababu una mshahara, utumie mshahara wako ama, na kama ni mtaji ulianza na shilingi ngapi?
Kwa kweli shida kubwa naweza kusema watu wengi wanashindwa kujikwamua kimaisha kutokana na kwanza elimu. Elimu kwamba wanakosa elimu ya kutosha na
Kwa mfano wewe nani ilikuwaje? Mtaji.
ndo naelekea huko.
Okay.
Swala la pili ni mtaji.
Mtaji, wengi wanashindwa kujikwamua kimaisha kwa sababu ya mtaji. Mimi kwa kweli kwa upande wangu nashukuru Mungu, mtaji ndio ambao umeniwezesha mimi kufikia stage niliyokuwa nayo, sababu bidhaa yangu nimetengeneza katika ubora mzuri.
Ilikuwa inahitajika mtaji wa shilingi ngapi?
Pesa nyingi kwa sababu mashine ile ya kusaga ya umeme
Kabla mashine ulikuwa unatengeneza. Nataka ule mwanzo wako kwa sababu kukua, yeah.
okay. Mimi nilikuwa natuma pesa nyumbani. Natuma pesa ya kununulia karanga Tabora, inasagwa then inakuja huku Dar es Salaam inanifuata, kwa hiyo ndo na supply.
Tabora. Okay.
Nikaona hapana, bora niwe na mashine yangu karibu ili iweze kunirahisishia kazi yangu, maana niliona ina uitikio kwa watu.
Ilipata mwitikio.
Ndio.
Kwa maana kwamba elimu zaidi ikisogezwa kwa watu vijana ambao wanamaliza vyuo katika masuala ya usindikaji, unadhani itakuwa ni mwarobaini wa kumaliza tatizo la ukosefu wa ajira?
Haitakuwa mwarobaini wa kumaliza tatizo, ila itapunguza matatizo.
Okay. Hem, niambie sokoni umepokelewaje?
Kwa kweli kwa biashara, kama biashara mtu anapoanza lazima mwanzo uwe mgumu. Nilivyoanza mimi ilikuwa kama, yani ilikuwa haieleweki, lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi watu wameanza kuipokea vizuri bidhaa yangu kwa sababu haijawekwa kitu chochote, ni karanga yenyewe imesagwa. Kwa hiyo watu wameipenda sana.
Okay. Sana.
Ndio.
Karanga yenyewe hii hapa, bahati nzuri amekuja nayo, inaitwa Nei Peanut Butter. Mwenzangu unajiita Nei. Okay, by the way, sasa ninaweza nikakupa vile vile nafasi ya kuinadi kwa sababu sokoni imepokelewa vizuri na hapa ni kibiashara zaidi na tuko kwa ajili ya wajasiriamali kama wewe.
Ni kweli. Ndio.
Hem, niambie hii ina ubora gani na inatumika kwa nini na nini?
Hii karanga yangu ni karanga ambayo imesagwa, haijawekwa chochote. Ni karanga yenyewe ambayo imeandaliwa katika ubora, ikasagwa yenyewe kama yenyewe. Karanga yangu watu wameipenda sana kwa sababu unaweza ukaiwekea kwenye uji, hata mtoto mdogo anautumia kwa sababu haijawekwa mafuta, haijawekwa asali wala sukari wala chumvi. Ni karanga yenyewe, iko special. Unaweza pia ukaitumia kwenye mkate kwa sababu ni laini, iko soft, haina chenga. Ni laini kabisa, iko kama uji ule mzito.
Kwa usafi wa hali ya juu pale nyumbani unatengeneza.
Ndiyo, naitengeneza kwenye usafi.
Okay.
Pia unaweza kuweka kwenye mboga, mfano nyama, maharage. Naposema nyama, ina maana ukiweka kwenye nyama huwezi ukaona chenga yoyote, ni kama umeweka nazi.
Bwana we.
Kwa hiyo kwa kweli nawakaribisha. Karanga yangu ni nzuri.
Waje wafanye mambo. Sawa, sasa wanakupataje watu?
Wakitaka kunipata kuna namba za simu ambazo nimeweka hapa, namba zangu za simu, unaweza ukanipigia muda wowote. Ninauza kwa jumla na rejareja pia.
Taja hizo namba sasa. Si ndio nimekupa nafasi.
Namba zangu kuna Voda na Airtel. Voda yangu ni 0768 68 2171.
Rudia.
0768 68 2171 na 0787 72 08 28. Namba ya Airtel hiyo 0787 72 08 28.
Okay. Unapatikana wapi? Physical address?
Physical address napatikana maeneo ya Mbezi, Mbezi ya Kimara. Ndiko nakoishi na ndiko nakopatikana na ndiko ninapoitengeneza bidhaa yangu hii.
Na mtu akitaka delivery umpelekea hadi nyumbani, unampelekea.
Mtu akitaka delivery nampelekea mpaka nyumbani.
Na bahati nzuri hauendagi wewe mwenyewe. Unatumaga watu, maana kuna watu nishaona wanaanza kukuagiza ndio waletee. Anyways, na Facebook, Insta wapi unapatikana ama?
Napatikana Facebook, Insta napatikana kwa Nei Peanut Butter.
Kwa jina la
Ukikliki utanikuta.
Nei Peanut Butter.
Ndio.
Neema, nakushukuru kwa hii product tamu kabisa, na ni ndo Tanzania ya viwanda hii ambayo serikali inahubiri, nasi tukikaa kibiashara zaidi, si ndio Neema? Shukrani sana.
Nashukuru.
Una nyongeza? Neema bwana, classmate wangu huyu. Bwana, usije ukapiga hiyo namba kwa usumbufu sana, na mfahamu mume wake na Neema. Imekuwa ndoki hivyo kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa ni kwa nguvu za Mungu. Tunaonana tena, tutaonana kesho.